Leo tunasoma suratu Luqman. Jina la sura hii inaitwa Luqman. Ni miongoni mwa sura zilizokuja kwa majina ya watu. Msafuni sura zina majina. Kuna zingine zinakuja kwa majina ya matukio, zingine zinakuja kwa sura za majina na mfano wake, majina ya watu. Sasa miongoni mwa sura zilizokuja na majina ya watu ni sura Luqman. Luqman ni jina la mtu, inshallah tutakuja kumuelezea ikifika aya yake huko mbele. Lakini alikuwa ni mtu mmoja, wanasema rajulun hakimun, mtu alikuwa na hikma nyingi sana, na sana sana alikuwa ni mtu wa kawaida tu kama alivyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika macho ya kawaida hakuwa mtume, lakini alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hikma nyingi sana. Hikma ni nini? Ni kuweza kwenda na mambo na kuyatatua, ndio hikma. Waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Nasikika eh? Mtu aliojaliwa hikma au hekima, basi amejaliwa kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie hikma. Na wenyewe wanachuoni wanasema hikma ni kuliweka jambo sehemu yake, kuliweka jambo, yani kuweza kukiweka kitu sehemu yake, hata kama watu hawaioni sehemu hiyo kwa macho yao na utatuzi wa akili yao, ile inaitwa hikma. Na ndani yake ni sehemu ya ukweli uliokomaa, ukweli uliokomaa. Mmoja katika watu wenye hikma aliwahi kunihadithia babangu, alitatua jambo kwa hikma, kwa ukweli mkomavu. Ni mzee mmoja, alikuwa kazi yake yeye anasema ni kusukasuka viunga au kusuka makuti vya kujengea na kupaulia. Watu siku hizi wengi, our generation, yani kizazi chetu, hilo jambo hatujui, lakini zilikuwepo nyumba za makuti, nyumba kuta zake ni makuti na paa lake ni kuti. Sawa. Humu Dar es Salaam humu, hata hii inaitwa Magomeni, Magomeni Makuti. Mimi nimeyaona Magomeni Makuti, Jafari hujaona. Mitaa hii kulikuwa na nyumba zimepauliwa juu kwa makuti, ikaitwa Magomeni Makuti. Magomeni ziko tano tu, sasa hivi nimeongeza zingine mbili, sio sawa sawa sawa. Kariakoo zilikuwepo nyumba za makuti, Kisutu zilikuwepo nyumba za makuti, inaitwa viunga, inaitwa viunga. Haya, turudi kule. Mzee ananihadithia katika miongoni mwa watu wenye hikma alikuwepo mzee huyo, kazi yake kusuka makuti ya kujengea na kupaulia, au zinaitwa viungo. Sawa eh? Viungo. Namsha fedha mwaliko wa Rwanda huko. Sawa sawa. Sasa mzee siku kaamka anafanya kazi yake ya kusuka suka namna hiyo eh?
Maana mdomo pia unatumika kwenye kusuka makuti. Hamjaona watu wale? Ukienda Tanga mpaka leo wapo. Ghafla akatokea kijana mtoto anatimuliwa huko na watu wanaomtaka, wanamfukuza. Ghafla akatokea kwa yule mzee, na mbele huko njia imekata kona, inarudi kule kule ilipotokea. Kijana yule akamuomba mzee, naomba unihifadhi, nafukuzwa, watu wanataka kuniua, wananidhulumu. Akamwambia, usiwe na wasiwasi, fumua hilo nunzo ya makuti, ingia hapo. Akaingia yule mtoto, mzee akamfunika funika vizuri, anaendelea na kazi yake na ususi wake wa viungo. Punde likaja lile kundi linalomtafuta yule kijana. Babu, shikamoo. Marhaba wanangu, hamjambo? Hatujambo. Umemwona kuna mtu kapita hapa? Nimemwona. Kende wapi? Huyo hapo, huyo. Huyo. Sasa kiangalia mtu anayekimbizwa ili auliwe anaweza kukubali kujificha kwenye kiungo cha viungo? Akaambia achaneni, mzee kachanganyikiwa. Wazee wengine ovyo wakageuka wakarudi. Yule yuko pale anakunya kunya, hebu lete picha, ndio wewe sasa. Umemuomba mtu hifadhi ya kisiasa kisha anakulengesha, huyo wapo. Wale wakaondoka huko, akaambia wewe toka toka haraka uingie ndani, usirudi tena kule, hawajafika mbali, lakini sasa toka, ingia. Yule mtoto maskini kwa kutoelewa hikma, kwa kutoelewa nini, akatoka akaanza kumlaumu mzee, vipi bwana, sasa mbona umeniambia nijifiche alafu unawaambia? Akamwambia kile kuwaeleza ndicho kilichokuokoa. Pale niliposema ndiyo nimemuona, ulianza kuokoka pale. Kisha huyo hapa nukta ya pili iliyokuokoa. Kivipi? Sasa we baba, uko ulipotoka zaidi ya njia hii hapa kuna njia nyingine, kuna njia nyingine hapa, na wamekuona umejia huku. Hivyo wale ningeambia sijakuona, ningepona mimi, ningepigwa mie na nyumba ingevunjwa na hapo pangetimuliwa, ungeonekana. Lakini kitendo cha kuambia ndio nimemuona huyo hapo, wamenifanya mie chizi, wewe umeokoka. Hikma hiyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Waman yu'ta alhikma faqad utiya. Na kupeni kisa kingine. Kuna bwana mmoja alifanya biashara na mwenziwe, lakini bahati mbaya huyu mmoja alikuwa tapeli, akiwawini wenziwe kwa wingi wa maneno na maneno matamu matamu. Wakati wa Kadhi Yusuf, baadaye akamdhulumu, bwana, nipe amana yangu, tushamaliza. Aba, we vipi, mimi sina cha kukupa. Wakabishana kwa dalili zote zikaonyesha yule hana haja ya kumpa mwenziwe haki yake. Akaona mimi simwezi huyu na ana nguvu, akalipeleka shauri lile kwa kadhi. Kadhi, nimekuja. Ehe, vipi? Fulani bwana, nimefanya naye biashara lakini hataki kunipa haki yangu mimi. Aha, biashara gani? Akaeleza. Kwa hiyo bado kuna amana yako kwake. Ndio. Akamuuliza, anajua kama huku umekuja? Akasema hajui. Akamwambia usimwambie. Usimwambie, wewe nenda, nitakuita. Akaenda zake.
Kadhi akawatuma watu wake wakamwita yule mtu dhalim, tapeli. Hikma hiyo. Akaja anaitwa na kadhi, bwana, mimi nimepata sifa zako kwamba wewe ni mtu mzuri wa kuhifadhi amana za watu na kuzungusha mitaji. Sasa mimi nina hela na amana nyingi nimeipata, nataka nifanye biashara na wewe. Kama unavyojua kazi yangu mimi na niko bize na kuhukumu kesi, wewe utakuwa unarani na hilo jambo. Sawa, akilini ikanjia, sasa nitapata hela zaidi. Lini? Ambia kesho, lakini usije peke yako, njoo na watu kama 10 hivi au 15, maanake mzigo mkubwa. Faatini birijalin yahmiluna, uje na watu wanaweza kubeba hasa. Akaona haya mambo mazuri kweli kweli, mzigo unaobebwa na watu zaidi ya 10. Basi lini? Kesho kutwa njoo na hao watu, mzigo uko ndani hapo, utakuwa ushafika. Nenda bwana. Akaondoka. Kisha akamwita yule mtu alikuja kumdhulumu. Sawa sawa. Yule bwana alipoondoka huko, yule akasema sasa hivi leo nitapaja kubwa kuliko so hii kutapeli vijitu vidogo vidogo. Huyu bwana mkubwa sasa nikipata mzigo wake sawa sawa, anasubiri kesho kutwa aende na watu wakabebe mzigo wa biashara waanze kuuza. Yule akamwita kadhi, akamwita yule alokuja kushtaki, njoo sasa, nenda nenda kamwambie, sawa sawa, nenda kamwambie, bwana, nimefuata mzigo wangu vipi? Kama kawaida yake atakataa. Akikataa kamwambie nenda kukushitaki kwa kadhi. Umeelewa vizuri? Nenda kamwambie nimefuata mzigo. Tena mwambie bwana, mimi sikuwezi, jambo lako nalipeleka kwa kadhi, tena kumalizana huko wewe na kadhi. Sasa asikenda kama kawaida, bwana nimekuja, mzigo wangu bwana, sisi tushamalizana, mbona unanifuata bwana? Unajua matapeli wanavyokuwa. Akamba basi inshallah mimi nataka kumwachia Mungu, lakini kabla ya kumwachia Mungu nalipeleka jambo lako kwanza kwa kadhi. Bwana njoo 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 njoo, twende. Mzigo wako hapa, nisikuone tena hapa. Unajua anaogopa nini? Isende habari kule kwa kadhi kwamba yule mtu ni tapeli, na yeye mpango wake likabuma lile dili lake. Asi akatoa kitu cha watu, akasubiri kesho kutwa, kienda na watu chungu mzima, akaambia njoo wewe tapeli, mwizi, adu Allah. Tumeelewana? Sina cha mzigo, sina chochote, nilikuwa namsaidia yule mtu uliokuwa ukimdhulumu. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hiyo hikma ni mipito fulani hivi ya kuyaweka mambo katika sehemu zake. Mtu ambaye hana akili nzuri au mwenye haraka anaweza asielewe, akakuona huenda wewe ni muoga au mtu goigoi. Zile hikma na ambazo sasa zimekuwa zimepungua. Sasa hivi tunataka mwambie tu. Kuna kumwambia kwingine ni nzuri zaidi kuliko ile wewe mwambie tu. Sawa sawa. Sasa miongoni mwa watu ambao hikma zake zimekubalika hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Luqman, ambaye Mungu mwenyewe kamuita Luqman al-Hakim, japokuwa nasabu yake sio Luqman al-Hakim. Ikifika aya yake tutaieleza Luqman, sawa sawa. Lakini kiufupi ni mtu aloishi, aliwahi kumdiriki Nabii Allah Daud, aliwahi kuishi na kukutana na Nabii Allah Daud na akasoma kwa Nabii Allah Daud, lakini kazi yake ilikuwa ni najjar, fundi seremala. Sawa sawa. Kwa sura yetu inaitwa Luqman.
Na nikasema ni miongoni mwa sura zinazoanza kwa majina ya watu. Cha kujiuliza, kwa nini humu katika Qur'ani kuna baadhi ya watu wametajwa, na hiki ni kitabu cha hukumu na itikadi? Sawa sawa, mbona kuna watu wametajwa? Naam, humu ukiona mtu katajwa humu ujue kafanya ima vizuri au vibaya, atakuja katika Qur'ani. Lakini kitabu hiki hakuhitaji majina ya watu, hakikuhitaji majina ya watu, lakini majina ya watu yanakuja kwa sababu ya namna walivyoishi. Ndio pale unapoambiwa na wewe, ili jina lako libaki, tafuta staili ya maisha, lifestyle. Unabakisha jina lako vipi katika orodha ya vibaka, orodha ya matapeli, orodha ya waongo, orodha ya walevi, orodha ya wenyeji. Mnajua wenyeji? Wenyeji mnajua? Wachawi wale wanaitwa wenyeji. Kuna watu mpaka sasa hivi humu mitaani bado wenyeji, mtu anamwogopa, usimguse huyu kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo jina litabaki, lakini unalibakishaje katika orodha ipi? Orodha ya mashehe, orodha ya wanasiasa, orodha ya wanamichezo na wasanii, orodha, orodha, orodha. Kama Qur'ani inatufundisha somo hilo, katajwa mtu Luqman, si mtume, si shekhe, ni mtu tena anasema alikuwa ni mamluk, mtu mwenye kumilikiwa, tena dhaifu, lakini Qur'ani imemfatafata mpaka huko vichochoroni katika maeneo ya Misri huko ameishi huko zamani, enzi za Daudi, ikanasa maisha yake yeye na watu wake. Leo tunahadithiwa humu, Umeelewa? Wamal mar'u illa haditha umrihi, wamal mar'u illa hadithu umrihi. Sawa, hawi mwanadamu isipokuwa ni mazungumzo ya umri wake. Mbele, fakun hadithan hasanan liman waa, tafadhali kuwa simulizi nzuri kwa aliyohifadhi. Maneno haya aliyanukuu pia mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini maneno ya watu wa zamani. Wamal mar'u illa hadithu umrihi fakun hadithan hasanan liman waa, mwanadamu si lolote si chochote isipokuwa yeye ni simulizi na ni mazungumzo ya maisha yake aliyopata kuishi hapa duniani. Sasa tafadhali, kabla hujaondoka, jichagulie hadithi nzuri. Watu wakikaa wanahadithia, alikuwepo Ustadhi Hassan Buteta, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sawa, isiyo na kuja kuhadithiwa kama wakina Kimbengele wa Buguruni. Hamwezi kujua watu wengine. Enzi zetu sisi kulikuwa na mtu anaitwa Kimbengele, shuhura yake alikuwa ni nani? Mumiani. Mumiani ni watu waliokuwa wakinyonya damu za watu. Sasa wewe una Zakaria, jina lako unalibakisha mtaa gani? Haya, unaweza kubakisha tu hata sehemu ndogo ndogo ukaitwa nazi, kwa sababu maisha yako yote ulikuwa unauza nazi. Umeelewa? Yaani nini unafanya ndio nini unatuachia. Wewe ni kuna watu majina yao yamebadilika kabisa, anaitwa kuku. Yeye sio kuku kwa sababu ni muuza kuku. Kwa hiyo tukitaka kumuita kuku kuku, mwenyewe unageuka. Naam, nije. Mbona leo mmechoka choka na mimi nasema habari za ukweli? Fagio, fagio. Amuona tena wakina mama fagio, hawasemi mwenye fagio, hawasemi mwenye fagio, hawasemi, wanasema fagio. Basi mwenye unageuka, unakuja samaki, dafu. Ndo haya wakina Luqman wenzetu wameingia katika Qur'ani kwa hekima zao. Mimi na wewe tunaingia mitaani kwa nini? Abdul Jabbar unaingia na nini? Kaangalie. Sawa. Bwana mmoja anasema yafna al-ibadu yafna wala yafna al-athar, watu wote watakufa, sawa, lakini Kazi zao hazitokufa. Fakhtar linafsika ma yahlu bikal atharu. Katika riwaya nyingine, yafna al-ibadu wala yafna sanai'uhum. Yafna al-ibadu wala yafna sanai'uhum, waja wote watakufa, lakini walivyokuwa wakivifanya havitokufa. Akamalizia kwa kusema fakhtar linafsika, jichagulie wewe mwenyewe, ma yahlu bikal atharu, athari tamu kwa watu. Huyo ni Imam Shafi Muhammad bin Idrisa Shafi'i rahmatullah alayhi. Mzee Mwinyi, umeelewa? Na unaweza ukajitahidi ukaona mimi nishachelewa, lakini kupitia watoto wako utaji wako ukabaki mzuri. Unasawazisha makosa kupitia kwenye kizazi chako. Jamani, mnanielewa vizuri? Wewe unaweza kuwa Allah na miaka 80 ndio ishafeli. Kabla taa haijazimika, harakisha jibakishe kupitia uliowazaa, au jibakishe kwa kufundisha kazi zako kwa wale waliokuzunguka, jina litabaki. Mnanielewa jamani? Kuna mtu mwingine anaweza kusema sasa mimi umri huu, hapana. Bado unayo nafasi ya kulibakisha jina lako kupitia uliowazaa. Unayo nafasi. Mshairi mmoja anasema, wa kam abin kad ala bibinin dhura sharafin kama ala bi rasulillahi adnanu.
Sallu ala nabi.
Tumsalie tena Mtume. Anasema wa kam abin, kuna mababa wengi sana kad ala bibinin, umetukuka utajo wao kwa sababu ya mtoto wao. Sawa, kama ala bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Adnani, kama lilivyotukuka jina la mzee Adnani kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ukitaja nasabu ya Mtume unafika pahala unamtaja Adnani. So Adnani naye anatajika, Adnani bin nani? Mmoja babu yake Mtume. Na kuna wengine wana majina ya hatari. Kuna mtu anaitwa Kinana. Unalionaje Kinana? Si kama jina la huku huku tu. Kinana. Limekaa Kiarabu jina hilo? Kinana si kama Kinanda yule wa Tanga. Lakini ukilitaja liko tamu kwa sababu ya mjukuu wake Mtume Muhammad. Kuna mmoja ndo hatari anaitwa Kilabu. Kilabu. Unajua kilabu manake ni plural ya kalbu. Mmoja anaitwa mbwa, wengi kilabu. Lakini ukilitaja wala huwezi kujua kama yule mzee mambwa kwa sababu ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unayo nafasi, nenda kajipange kupitia kwa watoto wako, jina lako likawa linatajika vizuri. Huo ni mimi mfano Walidi Alhaji Umar. Huyu mzee Kawambwa saa nyingine alikuwa mpiga ngoma tu, lakini ukinitaja taja mimi ukifika pale Kawambwa, Kawambwa, Kawambwa. Kuna baadhi ya mitaa mimi jina la Walidi lishakufa. Lishawaje? Anaenziwa mzee Kawambwa, Kawambwa, Kawambwa. Mimi sijamuona Kawambwa, sijui. Lakini Walidi Alhadi nani nani Kawambwa. Kwa sababu huku kuna Walidi anafanya kazi hizi sasa hivi, Kawambwa naye kaingia humo humo. Sijui inaeleweka. Kwa hiyo bado hujafeli. Kama wewe mwenyewe hujajitengeza tengeneza umechelewa, harakisha sana kwa watoto wako. Kuna kisa cha mwisho kuhusu majina. Kulikuwa na mtu anaitwa Hajjaji ibn Yusuf. Hamjapata habari zake? Hajjaji ibn Yusuf ni mmoja katika viongozi au watawala waliopita, alikuwa mkali sana. Na moja katika siri zake za ukali, kama alivyokuwa mzee Magufuli. Magufuli ukifanya kosa na kutumbua hadharani, uongo uongo. Basi kwa mipito ya Hajjaji ile, huenda akasoma kwa Hajjaji.
Hajaji akikuona unafanya kosa hapa, hamna mambo mahakamani hapa hapa. Anaweza kumwita hakimu, haya mpe huyu miaka 50. Wanachezea mvua 50 Segerea. Moja katika matukio ya Hajaji na ukali wake, siku moja alikutana na kitoto kidogo hivi kikammaliza. Lakini kabla ya kukutana na mtoto ule alipita pahala, na mara nyingi viongozi kama hawa wanapenda maendeleo na wanapenda mambo yaende haraka haraka. Yaani ndani ya mwaka mmoja barabara, mwaka mmoja ndege, mwaka mmoja shamba, mwaka mmoja umeme. Wale watu hapo hapo. Na Ikulu wakai kutwa yuko bandarini, akitoka bandarini yuko station, akitoka station yuko sokoni, kama mzee Magufuli vile. Unaelewa? Halali. Sasa Hajaji alikuwa anatembea tembea, siku akapita pahala akamkuta mzee mmoja huyu, akampenda. Kisa cha kumpenda yule mzee alikuwa anafanya kazi 3 mpaka 5 kwa wakati mmoja. Ana punda wake, yule punda akamfunga, hizi zinaitwa hatamu. Mmoja akamfunga kwenye mashine hiyo inasaga na kukoboa, sawa. Lakini kuna hatamu nyingine kamfunga kwenye mashine inafua maji kutoka kisimani. Tumeelewana? Kamtengezea njia hivi, akimpiga pa, yule punda akizunguka huku mashine inasaga, kule maji yanamwagilia shamba, huku sijui kuku anakula. Alafu mzee mwenyewe kakaa namna hii, punda tu anamfanyia kazi karibu 5. Hajaji katokea pale, akasema katika raia wangu kuna mtu mwenye akili kama hivi. Wewe wahumu humo sana? Mimi wahumu humu. Mimi unanijua? Sasa nakujua mkuu. Hajaji bin Yusuf ndio amiri wetu. Nafurahi kwa sababu unanijua. Hili jambo vipi umelisomea wapi? Sasa mimi mwenyewe tu akili yangu, mimi mwenyewe tu nimefikia hivi. Vizuri. Nini? Vizuri. Lakini Hajaji pamoja na yote alikuwa na kaushehe ushehe. Akamwambia hebu nisomee wanaziati. Mzee hana wanaziati. Inampalia wanaza wa nne hujui. Yani akakasirika mpaka ile kazi ambayo aliipenda akaichukia pale pale na akamchukia yule. Akasema wallahi sijawahi kupata mtu mpumbavu kama wewe. Akili zote hizi una hata sura moja ya wewe nani kamata funga huyu na namnyonga huyu mbele za watu, kwa sababu huyu ni rahisi kuharibu watu kwa akili hii ikawa hajui Qur'ani. Umeona hatari hiyo? Huyu ana akili kubwa lakini hana Qur'ani ya kumtuliza. Huyu anaweza kupoteza watu. Huyu anyongwe. Tumeelewana? Funga, yeye anaendelea na kazi yake ya kusurvey. Akakamatwa yule mzee na ikatangazwa Ijumaa anyongwe mbele za watu. Sawa? Basi habari zikaenea mjini pale. Mzee Athumani ana akili kubwa lakini hajui kusoma Qur'ani. Hukumu yake kunyongwa. Wasiosoma Qur'ani wote walijificha siku hiyo, hawataki kukutana na Hajaji. Sasa Hajaji kaondoka pale na humumi zake na hasira, akatibuka sana, limemkera lile jambo. Sawa. Ghafla akakutana kitoto kidogo kama kinapiga piga makopo, kinatoka. Wewe njoo. Unatoka wapi? Natoka madrasa. Hebu nisomee wanaziati ili ya flash ile. Mtoto ikamtoka wanaziati na amma juu. Sasa oh, alhamdulillah umenisaidia sana kuniondoshea stress za jinga moja nililikuta hapo, jinga moja hapo. Sasa sikiliza, chukua hichi kikaratasi, siku yote ukiwa na tatizo lolote nitafute, usikitupe hichi. Sawa? Kitoto kikachukua kinakwenda nyumbani. Fika nyumbani kakuta huzuni si ya kawaida, mama analia, dada na kaka zake wanalia, Wajomba na shemeji zake, nini nyinyi? Imekuja habari mbaya. Mzee Kindamba Ijumaa kisu. Ijumaa kisu Ilikuwaje? Kadha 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 kadha, wakamuhadisia. Sasa mimi naweza kumoka. We mtoto wewe. We mtoto usitafutie balaa sisi. Watu wazima wamejificha huko wasojua Qurani. Wakisikia farasa ko watu chini ya uvungu. Mmenielewa? Basi sasa mimi naweza kumuokoa yule mzee. Naweza kumuokoa. Kisa hichi nasema maana yake hivi, kama wewe umechelewa, jiokoe kupitia mtoto wako. Hifadhi hiyo, nataka tusome aya japo mbili hapa Lazima mimi nikisomesha Qur'ani nifanyie vitu kama hivi. Kwa nini anatajwa Luqmani? Luqmani na kuwa mtume. Kwa nini isiwe wewe? Kama Luqmani kapata bahati ya kuingia katika kitabu kikubwa kama hichi, basi wewe ingia japo katika ilani ya uchaguzi. Ingia japokuwa katika ilani ya uchaguzi, mzee, hujachelewa. Basi ingia japo kwenye kipeperushi. Sawa. Juzi mimi nimefurahi, nilikwenda huku Mabibo huku nikapishana na madaladala matatu yamebandikwa picha ya babangu mzazi. Mzee Alhaji yule, nikasema kafanikiwa. Kwenye daladala, madaladala ya watu yamebandikwa picha za Diamond Mwingine Mwakinyo anatia ngumi. Sawa. Mwingine anapita huko. Kawambo akafaulu. Kawambo kasema hii sawa sawa. Mpaka watu wanabandika imebandikwa picha hii kwenye basi. Huyu jamaa ndo Kawambo, huyu atawapa. Nikasema mambo ya Luqmani yale. Ndio hichi ninachokisema hapa, usife ukawa umekufa kabisa, maanake huna maana ya kukaa duniani. Ukifa amekuzika ndo watu hawana habari nayo. Ufe lakini wakuone unatembea. Basi japokuwa kwa picha. Mswalini Mtume Muhammad. Ndio anachokisema hichi hapa mimi. Umekuja duniani afu umeondoka, umeondoka kweli Omar. Na makabreta yako na plagi. Mimi sitaki mambo hayo. Hata plagi zinabaki wewe huko na ulikuwa fundi mzuri. Basi akawaambia mimi naweza kumuokoa yule mzee. Bwana wewe Hajaji ambaye anaweza. Fanyeni shughuli zenu, kuleni hapo. Ijumaa sio mbali, leo ndo kwanza Jumapili. Ikafika Ijumaa, watu baada ya swala, mzee yule kaletwa pale. Sasa Hajaji alikuwa kama Magufuli. Sasa mwacheni aje. Magufuli naye alikuwa na staili hizo. Mimi nikiona yale naleta huku. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas fa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusau wa yawmun nusaru. Yeah. Allahu akbar. Mungu anasema siku hizi tunazigeuza, zinabadilisha. Mara akitoka Hajaji Magufuli, kutoka Magufuli sijui nani tena, ndio hivyo. Basi kitoto kile kinazuiwa na wale askari, kama mwacheni huyo mtoto. Umeona, namkumbuka wewe, nani wewe? Akasema mimi huwezi kunijua, lakini chukua hiki karatasi. Kusoma ndio wewe kumbe. Una nini? Asema nina haja. Akasema utaniambia baadaye, wacha nimalize kazi yangu ya kumfyeka huyo, alafu utaniambia. Sasa mzee, haja yangu mimi huyo.
Sallu ala nabi.
Haja yangu mimi huyo huyo unataka kumsulubu sasa hivi. Huyu mpumbavu. Anambia huyo sio mpumbavu. Kivipi? Huyu mpumbavu huyo sio mpumbavu baba yake. Mtoto anamwambia Hajaji, huyu mzee sio mpumbavu, mpumbavu babake. Kivipi? Mtoto yule akafunua kanzu yake, akaambia unaona nyuma nini hiyo makovu ya mijeledi ya nini? Sasa huyu mzee, ilikuwa nisipokwenda chuoni nilojifundisha ile wanaziati ile kufurahisha siku ile, ndio nikiacha napigwa na huyo.
Piga sana, alikuwa ananinyima mpaka kula ili niweze kusoma, ikiwemo ile wanaziati. Mfungue bwana wewe, mtafute babake umnyonge. Mswalie Mtume Muhammad. Mnaelewa vizuri? Mnacheka tu au mnapata kitu kidogo? Hebu jiokoe kupitia watoto wako basi. Jiokoe, wasomeshe vizuri, walee vizuri. Maanake tatizo sasa hivi sisi hatulei, tunafuga watoto. Kuna kule na kufuga, umeelewa? Kwa sababu sisi tunafanya ni kuwapa watoto chakula, kuwapa nguo, kwa malazi, afya. Malezi hayaishi hapo. Maana hivyo hata kuku, sio hapo kuku tunawapa chakula, tunawapa mabanda, wakiumwa tunawapa aspro. Mtoto anatakiwa alelewe. Inshallah iko siku tutafundisha malezi pia ya watoto. Na sehemu kubwa ya mtoto kulelewa, kufundishwa Mungu wake, amjue Mungu mapema, ampende Mungu mapema, ili apate kumwabudu na akuokoe na wewe babako akujue. Msalie Mtume Muhammad. Narudia tena, ikiwa wewe umechelewa, jiokoe kupitia watoto wako. Hii ndio darasa yetu ya leo, kwa sababu hapa tunasoma Qur'ani. Kwa nini neno Luqmanu? Huyu Luqmani ni nani? Ni mtume? Hapana, hakuwa mtume. Ni rais? Hakuwa rais. Alikuwa ni mfalme? Hakuwa mfalme. Ni nani tena? Ni mamluku tu, lakini mamluku ambaye fundi saramala anayejitambua, ana weledi, analetewa huyu, analetwa Luqmani kama kigezo cha weledi na busara na hikma. Dunia nzima jina lake linabaki mpaka siku itakayosimama kiyama. Karne ya ngapi tangu imekuja hii? Karne ya 14 jina la Luqmani halijafutika. Na kipindi hichi si cha kuzaliwa Luqmani, kazaliwa, amekuwa katika kipindi cha Daudi alayhi salam, likabaki jina likaja mpaka kwenye Qur'ani tangu mwaka huu karne ya 7 mpaka leo ya karne ya 14, chuma kipo kwa mujibu wa Qur'ani. Wewe unalibakishaje jina lako? Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alayhi, yeye alikuwa kila kitu, aliitwa ndo Abul Milla. Ibrahim Khalilur Rahmani, ndo bui wa Mungu. Watoto wake karibu wote ni mitume. Maisha yake ilikuwa, yani ukiulizwa leo ni ipi familia bora duniani, sema familia ya Nabii Allah Ibrahim. Kizazi chake kimezaa mitume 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 mpaka Muhammad. Mmenielewa vizuri? Lakini tizama katika dua zake aliomba dua hii ya hichi kisa na kadhia hii tunayoieleza hapa sasa hivi. Alimwambia Mwenyezi Mungu katika dua nyingi sana, akamwambia waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Aya yangu ya mwisho hii. Mungu umenipa utume mimi na ukanipa watoto ambao ni mitume, na mimi ndio kipenzi chako, na mimi ukanifanya ndio baba wa mila ya Uislamu. Huwa alladhi sammakumul muslimina min qablu, na mimi ndio wa kwanza kuwaita watu. Hii dini huko nyuma ilikuwa inakuja haina jina, ni dini ya kweli tu, inaitwa dini ya kweli, dini ya kweli. Aliyoipa jina dini hii ni Uislamu, ni Nabii Allah. Yote umenipa mimi hayo, lakini nakuomba jambo moja la msingi, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi utajo mwema kwa watakaokuja mwisho. Mpaka leo tuko msikiti wa Kichangani, si karne kwa karne kwa karne tunamtaja Ibrahim. Leo nikupe siri, watu wote wanaokwenda Maka wanaenda kufanya kazi au matendo aliyoyafanya Ibrahim. Sawa? Ukisikia Swafa na Marwa, kenda mke wa Ibrahim. Mina, Muzdalifa, Ibrahim. Sijui umeelewa? Sijui kupiga jamarati kafanya Ibrahim. Wewe watu wanafanya nini kukuiga wewe? Kwa hiyo usije ukasema nasoma Suratul Luqman, anza kuzingatia hapo. Ndio usomeshwaji wa Qur'ani sahihi huo. Ukisikia kitabu hichi kina kila kitu, maana yake ni hiyo. Suratul Luqman leo unaacha habari ya Luqman, unaanza huku.
Alif Lam Mim. Tunataka kumjua Luqmani kwanza. Ushasoma tafsiri na ushaongeza maarifa, umeelewa vizuri? Haya, tunasoma kipande kidogo sana. Hii sura wa hiya arba'u aya 34 aya, ina aya 34 na jina lake ndio hilo, na ni katika sura za Maka. Kama tunavyojua sura za Maka ni zile sura ambazo kwamba zinaeleza zaidi mambo ya itikadi kwanza. Sawa, tusome sura aya chache hizi. Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndiye anajua muradi wa Alif Lam Mim. Sawa? Tilka ayatul kitab, hizo ni aya za kitabu Al-Hakim chenye hikma. Kasema hizo, hizo, hakusema hizi. Kasema hizo. Kwa nini kasema hizo na asiseme hizi? Na hiyo ndio sha'n min sha'nillah. Hata kule kasema alif lam mim dhalika, hakusema hadha. Dhalika alkitab, kitabu hicho, aya hizo. Wanasema lirifa'atil makani, kwa sababu ni kitu kitukufu kikubwa, kama vile kiko kule katika kilele cha utukufu. Na hivi Waarabu ni desturi yao, hata wanapotaka kumuita mtu mtukufu, hata kama ipo karibu, wanaanza kwa neno ya. Ukisikia ya, asili yake ya Muhammad, neno ile ya unamwita mtu aliyokuwa mbali. Ya mtu wa karibu sahihi umwite kwa a fulani, sio ya fulani akiwa karibu. Lakini kwa nini inatumika sana ya na ilhali mtu yupo karibu? Wanasema ni kumtukuza, ni kwamba yuko daraja ya juu sana, kama ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mko daraja ya juu kileleni katika imani. Sawa, ndio kama hii tilka ayatul kitab alhakim. Na yasema haya kwa sababu kuna watu wanatembea duniani kwa ajili ya kupinga na kuikosoa Qur'ani, ilhali wao ndio wanatakiwa wakosolewe, ni wao ni wagonjwa. Wakati tunkirul famu, anasemaje Buswiri, anasemaje? Watunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-fam ta'ama al-ma'i min sakami. Imeeleweka kwamba inatokea pahala mtu akakanusha mwangaza wa jua kwa sababu ya macho tongo, sawa? Na vile vile mtu akakanusha ladha na utamu wa maji kwa sababu ya homa. Mtu akiwa na homa, maji anayoona matamu, anaona machungu. Sasa ndio kumbe watu wagonjwa wao wanaitia ugonjwa Qur'ani, kumbe wao ndio. Kwa tilka ni kwa sababu ya utukufu wa Qur'ani, ndio maana imekuja tilka, haikuja hadhihi. Dhalika alkitabu imekuja vile, wala haikuja hadha alkitabu, kwa sababu ya Qur'ani ni kitabu kitukufu, kiko juu kabisa ya utukufu. Umeelewa? Hudan wa rahmatan, ndio lilmuhsinin. Ingine hiyo hudan wa rahmatan lil muhsinin. Manake hapa ilikuwa inasema hadi, umeelewa? Ije kwa ismu faili, lakini haikuja kwa ismu fail, imekuja kwa masdar, imekuja kwa masdar. Kwa nini? Kwa sababu ipo kazini. Kiufupi naweza ipo inasema Qur'ani ni yenye kuongoza, Qur'ani ni yenye kurehemu, kwa sababu ipo katika ile kazi wakati wote, ndio katika hudan wa rahmatan, ikaachwa ismu fa'il, ikaja kazi inaendelea. Sawa sawa. Maskini, mambo mazuri kabisa.
Wenyewe wanasema imeachwa ismu fa'il ikatumika masdar lilmubalagha, lilmubalagha, ubira bil masdar anil fa'il bil mubalagha. Utumie sababu mtu akitaka kukosea, kwa nini unasema hudan isiwe tilka ayatul kitabil hakim hadiyatun wa rahimatun lilmuhsinin, imekuja hudan wa rahma, ambia lilmubalagha, unakuwa ushammaliza tena, kama ana hela anakupa. Sawa sawa. Kwa hudan wa rahmatan lilmuhsinin, hali ya kuwa ni mwongozo na ni rehema kwa watu wema, almuhsinin. Alladhina, wakina nani muhsinina hao? Ni wale ambao yuqimuna sala. Piga mstari hapo, nataka nikae kidogo dakika tatu. Yuqimuna, siku zote wanaswali, yani inaitwa fi'lu mudhari'i litajaddudi listimrari, present continuous tense. Fi'lu mudhari listimrari litajaddudi listimrari, yani muhsin ambaye ataongozwa na Qur'ani ni yule anayeswali muda wote kila siku kwa mujibu wa nyakati za swala mpaka anakufa. Tangu kabalege yeye anaswali kila unapofika wakati wa swala, ndio muhsin. Ndio imekuja yuqimuna sala. Sawa, kama kule inna Allaha wa malaikatahu yusalluna anytime wa hum yuqimuna sala anytime, wakati wote, time zote, always. Muislamu muhsin ni kuswali. Sawa, ukipoteza kuswali maanake umepoteza sifa ya ihsan. Mwenyezi Mungu atuokoe hapo. Wayutuna zaka, na wanatoa zaka kila mwaka. Umeona zote zimekuja kwa fi'il mudhari. Wa hum bil akhirati, na wao kuhusiana na akhira, hum wao yuqinun. Hapa imetumika itnabu litaakidi. Itnabu ilikuwa hum moja tu inatosha, mbona hum hum hum? Maana ni kurefusha maneno lakini imekuja kwa kwamba hao watu hao bwana ndio hao hao, sijui mnanielewa Kama vile mtu kaja mtu fulani, bwana Sheikh Asmani amekuja, amekuja, yeye mwenyewe amekuja. Waacha bwana wewe, Athmani, Athmani, umeona inakuja Athmani, Athmani, ndio hizi hapa hizi. Bwana usiniongope, kati ya mguu yeye mwenyewe, jambo letu kubwa ndio hii hapa. Alladhina yuqimuna sala, ilikuwa isemo hivi, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati yuqinun. Umeelewa? Humu ije moja tu au isije hata moja. Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa bil akhirati yuqinun. Lakini katikati ya hizo hum li kukokoteza na kutilia mkazo kwamba hao ukiwaona watu wenye sifa hiyo, hao ndio muhsinina, ambao hawana sifa hizo sio muhsinina. Jitafute uingie hapa. Akarudia tena Mungu, ulaika, hao wewe, ala hudan min rabbihim, wapo juu ya mwongozo wa Bwana wao mlezi. Wa ulaika, imekuja tena ulaika, na hao wewe hum, imekuja tena almuflihuna, ndio wenye kufaulu. Allahumma ja'alna minal muflihin, Mungu atujalie katika hao. Umeona muakadati zimekuja ulaika nyingi, hum nyingi, kuonyesha hizi ndio sifa tunazotakiwa sisi tukae nazo, na sio nyingi sana. Ya kwanza iqamatu sala, ya pili itau zaka, ya tatu al-amnu wa tawqini bil akhirah. Tena tubaki katika mwongozo, ndio tunapata kufaulu. Kufaulu sio shule, kufaulu huku. Na ndio maana wakati tunaambiwa kwenye kuswala, mwenye kuadhini anafika pahala anasema hayya ala swala, hayya ala swala, kisha anaona hawaelewi, anasema hayya ala falah, hayya ala falah. Umeona?
Baada ya kusema hayya ala sala, njoo kwenye swala, anaongeza njoo kwenye kufaulu. Manake hapo ulipokuwa, hata kama unapata pesa, unapata cheo, hapo sio kwenye kufaulu. Achana na jambo hilo, njoo kwenye ufaulu wa kweli. Nao ni kufanyaje? Kuswali. Nimeeleweka vizuri? Ulaika humul muflihun. Allahu aalam. Na hii ni Qur'ani, tumejitahidi tu kusema yale tuliyopokea kutoka kwa wazee wetu. Mwenyezi Mungu nasi atujalie na sote tuliokuwepo hapa itusaidie Qur'ani hii kutupunguzia mizigo yetu ya madhambi, lakini iwe ni sababu ya sisi kupata ufaulu duniani na akhera. Mungu atufanyie wepesi, kikubwa atuingize katika kundi la watu wema. Baada ya kutuingiza katika kundi la watu wema, atakapotuweka anajua mwenyewe. Sawa? Pendelea siku zote kuingia katika kundi la watu wema. Mungu niingize katika kundi la watu wema. Basi tena kama peponi wapi atajua, lakini sisi tunataka kuwa katika kundi la watu wema. Rabbana mfana, jana juzi tuliishia wapi? Rabbana mfana bima allamtana, rabbi alimna alladhi yanfauna, mbele rabbi faqihna wa faqih ahlana. Mwenyezi Mungu yani tuzindue akili zetu. Unaweza kusema pia ya Rabbi tupe fiqhi, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, hadithi ya Mtume ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri humzindua katika mambo ya dini. Kwa hiyo hapa tunaomba kuzinduliwa Mungu, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Mwenyezi Mungu tuzindue sisi katika dini, lakini sio sisi peke yetu tuliokuwa hapa msikitini, wafaqih ahlana, na pia wazindue familia zetu, wa qarabati lana, na ndugu na watu wa karibu katika dini yetu, ma ahli alqutri, pamoja na watu wa nchi zote, ma ahli alqutri untha wa zakari, wanawake na wanaume. Umeona dua ilivyokuwa nzuri? Ndio rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dina, ma ahli qutri, pamoja na watu wa miji yote. Qutri ni jamu ya Qatar, umeelewa? Aqtar, pamoja na watu wa nchi zote na wale kwa karibu yetu katika dini, hatuna ubinafsi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Kwa hiyo hiyo beti wa pili, huo wa kwanza umeisha. Kesho niandikie uniletee yote, na kuna watu wanazitaka. Mursalina mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita ulifanya faida ya kugawa hizi, na wewe Zakaria ulifanya hiyo kazi, na Shekhe Jumbe mwaka jana ulitoa copies. Rudia tena, watu wape wajue na wakawafundishe watu majumbani. Tumeelewana? Kuna baadhi ya majumba watu usiku kabla ya kulala, baada ya kula chakula kile, watu wanaingia vyumbani kwao, baba na mkewe na watoto na wote wanaowalea pale, wanasoma dua hii kwanza, kisha watu wanaingia vyumbani. Nyumba hizo zikitoka, zinatoka watu wanachuoni. Tumeelewana? Nenda kafanya utaratibu huo kwa darasa yetu kuhusiana na Luqmani. Kuna kitu kinaitwa al-istidaa, yani mfundishe mtoto wako, mlee mtoto wako, kisha mwambie Mungu, Allahumma inni astaudiikahum, na kuachia wewe hawa, na kuachia wewe. Usiwaache tu hivi kwamba nishamaliza mimi nawasomesha. Mwambie Mungu nawasomesha, lakini astaudiukahum, pamoja na yote hawa nakuachia wewe, watengeneze hawa watu. Mimi siku zote nasema hata sisi kule nyumbani wakati tunalelewa, mzee tukimsikia akifanya sana dua hiyo, lakini bi mkubwa akifanya dua hiyo. Kwa hiyo temu yote msomeshe, mlee, lakini mwambie yeye Mungu watoto hao. Na dua nzuri ile ipo katika Suratul Furqan, Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna. Penda kusoma dua hiyo pia. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Na wakati unafanya lile jambo la usiku, sio unaingia tu hivi hivi, anza na bismillah, Allahumma Bismillahi Allahumma jannibna shaitan. Wengi wanafanya. Yaani leo nimeelewa. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana. Hii ndio dua ya chakula cha usiku. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ee Mwenyezi Mungu, hapa tunapofanya hili jambo hili tuepushe shetani asije hapa akatuendea mambo mengine yasiyokubalika hapa. Shetani afanye asije hapa, lakini wajannibi shaitan, na muepushe shetani ma razaqtana, kile utakachotupa riziki kwa hichi tunachokifanya hapa kisiwe kimetawaliwa na shetani. Ukiingia tu hivi pale shetani anakuja, matusi matupu pale anaanza. Na akizaliwa mtoto kachukuliwa na shetani, mtu wa kwanza sio kupenda wewe babake. Na dalili anza, unaona majina majina tu anaanza kukupa. Mara anakupa mshua, mtu babake anamuita mshua, mara anamuita dingi, mara msela wangu. Wengine wanakwenda mbali zaidi, baba yake anamuita mwanangu, wewe njoo hapa, mbona jana ukwenda shule? Unasikia mwanangu jana mwanangu. Yani mtoto anamuita babake mwanangu, bwana mwanangu. Wewe unaitwa mwanao kwa sababu ukusema Allahumma jannibna wa jannibi shaitana ma razaqtana, au dua hii ukuipa kiupambele, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar. Haya, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina